Watoto wenu wanene, baadaye tutawaita mababa, tuendelee kuwaombea ili wafikie hiyo hatima. Niwaalike sasa waamini wapendwa, kwa moyo mkunjufu kabisa tuje tuwapongeze kwa hatua hiyo kubwa. Katika kuwapongeza unanuiza, basi Mungu tunaomba waweze kufikia hatima ile ambayo umewaandalia.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Tunawashukuru sana waumini wa Mji Mpya kwa moyo wenu wa ukarimu. Hakuna cha kuwarudishia zaidi ya kuwaahidi sala tukiwa masomoni. Tunawashukuru sana. Kwa majina naitwa Frateri Paul Kizito wa shirika la Mtakatifu Francisco wa Sale. Tunamaliza likizo, naelekea Tabora kwa ajili ya mwaka wa kichungaji. Kwa majina naitwa Frateri Paul Kizito wa shirika la Mtakatifu Francisco wa Sale, ukanda wa Afrika Mashariki. Nina furaha sana kuiona katika wito huu adhimu wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Huu wito unatoka kwa Yesu mwenyewe. Napenda kuwaalika vijana wote wanaopenda kumtumikia Mungu katika wito wa utawa, katika wito wa upadri, wajiunge nasi na shirika la Mtakatifu Francisco wa Sale, wajiunge wamtumikie Mungu. Ni wito wenye kupendeza, muda wote huwa na furaha na nyuso za tabasamu, hauzeeki. Asanteni.
Asante sana, lakini kuna wengine labda wanakatazwa na wazazi wao, wafanyeje?
Hapana, kama unakatazwa na mzazi, basi ni jambo la kumwomba Mungu, kuingia magotini kuomba sana na kutafuta mababa wa kiroho wa kushauri na waongee na wazazi, kwa sababu wito unatoka ndani yako. Mzazi anaweza asiusikie, wewe ndio unaosikia wito ndani yako. Hivyo usiruhusu mzazi akauzuia, akaukatisha, akausitisha kabisa.
Aha. Sala gani walau inaweza kumsaidia kijana kusonga mbele?
Kijana apende kusali Salamu Maria 3 kila siku asubuhi, akimwomba Mama Maria maombezi yake kwamba mama, natamani kutumikia altare ya Mungu, natamani kufika altareni, Mama Maria nisaidie. Salamu Maria 3.
Asante sana.
Asante.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Frateri Laurent Joseph Mgata wa shirika la Mtakatifu Francisco wa Sales, kanda ya Afrika Mashariki. Baada ya likizo yangu nimetumwa Arusha kwa ajili ya kuendelea na masomo ya falsafa. Asante. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa huu wito, ni nguvu zake, bila yeye nadhani nisingeweza kufika hapa. Lakini pia napenda kuwashukuru wote kwa maombezi yao. Nadhani mpaka kufikia hapa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu na sala zao. Lakini kabisa napenda kualika wote katika shirika letu la Mtakatifu Francisco wa Sales. Halina ugumu sana. Ni kujitoa tu, uwe tayari na uwe na uthubutu. Vingine vyote ni Mungu atasaidia. Kikubwa ni kuwa na uthubutu tu. Asante.
Aha.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Frateri Humphrey Godwin Skanda, ni frateri wa shirika la Mtakatifu Francisco wa Sale kanda ya Afrika Mashariki. Kwanza Kabisa napenda kuwashukuru waamini wote wa parokia ya Mji Mpya kwa ukarimu wenu na sapoti yenu ya hali na mali. Baada ya likizo yangu naenda pia masomoni Arusha kwa ajili ya masomo ya falsafa. Tunaomba sala zenu katika parokia hii. Asanteni.
Kwa majina naitwa Frater Humphrey Godwin Skanda, ni mwanashirika wa shirika la Missionary Francisco wa Sales kanda Afrika Mashariki, na nipo hapa parokiani kwa ajili ya utume, na nina furaha kwa kuwa mmoja wa mafrateli katika shirika hili, na Mungu ameniongoza mpaka kufikia hatua hii. Lakini pia ninawaasa vijana wenzangu ambao bado wana wito kwamba wasiogope na waweze kujiunga na mashirika au majimbo mbalimbali kwa ajili ya kumtumikia Mungu katika kanisa lake takatifu. Na nawaalika vijana wote katika shirika letu la Missionary Francisco wa Sales wasiogope na wajiunge katika wito ambao Mungu anawaita. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Kupo baadhi ya vijana wanakatazwa na wazazi wao, wanaambiwa biashara gani hiyo, haina hela wala nini. Unawatia moyo vipi?
Nawaambia kwamba kama Mungu amekuita, jaribu kufuata sauti ya Mungu. Maanake Mungu ndiye mkuu, Mungu ndiye aliyekuumba, kwamba Mungu ndiye anayekustahilisha, kwamba usiangalie kwamba wazazi au watu wananiambia kwamba nisiende huku, nisifanye hiki, lakini Mungu yeye ndio mwenye nguvu na aliyekuita. Kwa hiyo tusikilize sauti ya Mungu pasipo kukata tamaa. Najua majaribu, changamoto mbalimbali zitakuwepo, lakini sikiliza sauti ya Mungu, na Mungu mwenyewe aliyekuita ataweza kukustahilisha katika changamoto mbalimbali na kuweza kukufanikisha katika malengo yake ambayo Mungu amekuita.
Asante sana.
Asante na Mungu awabariki.
Amina.
Amin.
Naomba jitambulishe, halafu tuambie mawili matatu. Umesikia vijana hawa wameitwa kwenye miito mitakatifu, lakini tumesikia pia baadhi ya wazazi wanawakataza watoto kuingia katika miito mitakatifu kama labda utawa au upadre. Karibu, jitambulishe, tushirikishe furaha yako ya siku hii.
Asante. Jina langu naitwa Grace Chamoto. Kiukweli tunaposikia watoto wa wenzetu kama hivi, tunasikia furaha mioyoni mwetu, na hii inatupelekea sasa na sisi tupate kujifunza. Ikitokea watoto wetu wanatuambia nasikia kuwa labda sister ama nasikia natamani kuwa padri, tusiwavunje mioyo wala tusiwakataze, kwa sababu wito upo ndani. Kama kile kitu kimeshawekwa ndani na Mungu mwenyewe, tutajichelewesha na kutafuta tu laana na kumtafutia mtoto maisha yake kuharibika, kwa sababu kama yeye alishapangiwa kuwa padri, basi tumsapoti, tumtie moyo na kumwombea ili ile tamaa yake ipate kutimia. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Hongera sana na asante sana.
Asante, asante sana.
Good morning.
Good morning.
How are you?
I'm fine.
It's great, and we are really pleased to receive you at our parish in Mji Mpya, our Lady of Mercy in Dar es Salaam. Can you introduce yourself at least and share with us your joy to be here, but also to join this congregation of Francisco of Sales?
Thank you very much. My name is Nduba Freddy. I'm Brother Nduba Freddy from Chad. I am missionary of St. Francis de Sales. I am very happy to be here almost 3 weeks, going to 1 month here in Mji Mpya Parish. It is a very joyful moment for me, and the way the parishioners welcome and deal with us, it is a great experience for me. As a student to be a priest, I experienced a lot of things in this parish, and I hope it is the same way the parishioners are welcoming their future priests or shepherds. So I'm very happy, and my joy of joining the Congregation of Missionaries of St. Francis de Sales is a great joy, because all over the world they are doing great, not only with the parish preaching, but with youth. So here my joy is working with youth.
Especially those who are longing to join our congregation or to join a work of the Lord in His vineyard. So I am very, very happy. Thank you.
That's great. What is your word to the young people, those who feel called to join congregations or maybe this religious life, but they are denied by their parents?
Here, my word to those who feel that they are called, but yet they are denied by their parents, is that they should not give up. The parent gives us life, but the parent does not give us call. Only the Lord gives call. So what I have to tell them is that they have to listen to their heart. Though they have also to listen to their parents, as the Bible says, child, listen to your parents. But God can speak through any other people around us, not only through our parents. Parents can be kind of obstacle to the call, to responding the call of God, but I urge them to listen to their heart and try to convince their parents through prayers. Alone, they cannot do anything. The Lord is the one calling. So through prayers, God may intervene for them and talk to their parents in order to allow them to join the congregation or enter into his vineyard as a priest or religious. Thank you.
That's great. What is your word maybe to the parents who are failing to do their responsibilities in caring for the young people, especially helping them to listen to God, to listen and to follow the really vocations they are feeling?
My word to the parents nowadays, with technology and every other thing going around, parents are failing to accompany their children, especially in listening to the voice of the Lord. Therefore, I would like to tell to the parents, it is not their duty to be an obstacle to children, but they have to take their responsibility as parents. The one who gave them children is the one who asked them to care for those children in a good way. In a good way, not only in secular life, but also in religious life. So I can tell them to organize at least daily a meeting or kind of prayer, family prayer, in order to nurture the feeling to respond to the word of God or to respond to the call of God every day, in order to be really the instrument of God. Otherwise, they will get lost on the way, because nowadays many things are going on which children can get lost following their own heart, their own way of life. They can get lost. So parents should do their responsibility of accompanying, because they are the first formators of children, first formators of religious. Thank you.
Thank you very much. Let's keep up the spirit of praying for one another, but also calling or listening to God.
Thank you very much.
Thank you very much.
Milele amina. Baba, tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina, hongera sana.
Asante sana, hongera pia
Ya Jubilei 2025.
wahujaji wa matumaini.
Hongera sana.
Asante sana.
Baba, naomba jitambulishe halafu tuambie mawili matatu.
Naam. Naam.
Tumeona hapa mna mafrateri wa parokia, lakini ni wa shirika la Francisco wa Sales. Basi tushirikishe furaha yako.
Naam, asante. Basi nirudie tena kwa mara nyingine, tumsifu Yesu Kristu. Na Jubilei 2025 mahujaji wa matumaini. Kwa jina anaitwa Jeremia Ladislaus Kagito, ni katibu kamati tendaji ya halmashauri ya Lei parokia ya Mji Mpya Relini Bikira Maria Mama wa Huruma. Basi tunapenda kuwashirikisha pia furaha yetu kama ilivyoonekana siku ya leo, tulikuwa tunawapongeza vijana wetu watatu ambao waliweka nadhiri tarehe 15 ya mwezi wa 6 na tayari sasa ni mafrateli, na tarehe 17 basi watakuwa wanaelekea shule, wawili watakuwa wanaelekea Arusha, lakini mmoja ataelekea Tabora kwa ajili ya masomo ya mwaka wa kichungaji, na wanaendelea basi na masomo yao namna hiyo. Tunayo furaha kubwa kwa sababu tulitoa watoto watatu kwa mkupuo, ni jambo kubwa sana, kwa sababu ukikumbuka hapa nyuma tulitoa padri mzawa kabisa, tumesherehekea mwaka jana tukiwa na padri wa kwanza mzawa katika parokia yetu, na tunaendelea basi na wengine bado wako shule, tunatarajia kupata shemasi mwingine kwenye mwezi wa 5 hivi, huenda tukapata shemasi hapo mwakani. Kwa hiyo wapo wengine pia wanaendelea, lakini hili ni zao la sasa ambalo basi wamefikia hatua hiyo Ya kuwa mafrateli kamili. Kwa hiyo leo hii tulikuwa na furaha kubwa kuwapongeza vijana wetu kwa maamuzi hayo ya kufikia kuweka nadhiri na kuendelea na masomo yao, na kikubwa basi tunaendelea kuwaalika waamini wapendwa, tuendelee kuwaombea vijana hawa ili basi mwisho wa siku waweze kufikia ule mchuchumilio wanaotaka kufikia wito ambao Mungu amewaitia, ili waweze kutenda kazi katika shamba la Mungu. Kwa kweli ni furaha isiyo kifani, tumefurahi na waamini wamechangamka, wamefurahi. Tuendelee kuwaombea tu vijana wetu basi waweze kufikia hatima hiyo wanayoitarajia.
Hongera sana.
Asante sana.
Lakini mambo mawili. La kwanza, kuna baadhi ya wazazi wanawakataza vijana wao, akisema nasikia wito kuwa sister, nataka kuwa padri, nataka kuwa mtawa, wanamwambia kazi gani hiyo?
Naam.
Hebu ujumbe kwa hao wazazi kwanza.
Wazazi wanatakiwa watoe hofu. Wazazi, ukisikia anayemkatalia mtoto wake kwenda utawa au upadri, amejawa hofu kwamba mbeleni nani atamtunza, nani atamlea, anataka aone wajukuu na nini. Lakini nikuhakikishie anayekwenda kuwa padri, anayekwenda kuwa sister, ana watoto zaidi hata ya wale wa kuzaa. Anamtumikia Mungu na Mungu anakupa watoto na anakupa na malezi. Chukua baba yetu Ibrahimu, alitolewa kule akaja akahamishwa kutoka Pandani Harani kwenda huko, lakini Mungu anamwahidi kwamba utakuwa na uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari, uzao wako utakuwa kama nyota za nani. Kwa hiyo unapomtumikia Mungu anakupa watoto zaidi. Wazazi watoe hiyo hofu, watoe hiyo hofu. Ni shetani kazi yake kwamba anawatia hofu, wanakuwa waoga. Sasa katika kuwa waoga basi anafanikiwa, lakini kwa kweli haina sababu ya kuhofia wala kuwa na mashaka kwamba eti nani atalea baadaye, nataka nione wajukuu. Utakuwa na wajukuu zaidi, utakuwa na watoto zaidi ya huyo na utaheshimika. Unakumbuka yule mama pale nani kwa Bikira Maria, wakati Yesu anahubiri pale, mama akalopoka akasema, heri tumbo lilokuzaa na maziwa ulionyonya. Angalia heshima anaopata yule mama kwa kumzaa Yesu. Na lakini wewe umemzaa padri, unajisikia yani heri tumbo lilomzaa huyo, lilo tumbo lilokutunza. Unakuwa tena tabernakulo ya kutunza watumishi wa Mungu. Unakuwa na heshima kubwa zaidi hata hiyo ambayo unayofikiria wewe. Zani mtoto labda aje kuwa daktari, aje kuwa sijui nani, hatuvikatai, ni vipo, tunaenda navyo. Lakini kama mtoto kajisikia wito, mwachie amtumikie Mungu. Kwa sababu yote tunayoyafanya mwisho wa siku ni lazima umtumikie Mungu. Yote tunachokifanya mwisho wa siku lazima turudi kwa Mungu. Sasa unakimbia kumtumikia mtu mwingine, alafu mwisho wa siku unarudi kwa Mungu, hujamtumikia, hesabu yako unaitoaje? Niambiwa toa mahesabu, unafanyaje? Na tafakari tunayo kubwa, wewe unasema tuko busy na nini, lakini ukiingia kaburini utakuwa na nafasi kubwa ya kutafakari miaka kadhaa hiyo ya kusubiri ufufuo, utakuwa na tafakari. Sasa katika tafakari miaka yote hiyo utakuwa unatafakari nini? Ni bora ukaachia, ukamwachia mtoto wako, ukamwachia binti yako, basi wakamtumikia Mungu, utakuwa na wewe umekuwa tabernakulo ya kutunza watumishi wa Mungu, na hapo heshima yako itakuwa kubwa. Petro akamuuliza, tutapata nini bwana, sisi tumekuacha yote, tutapata nini? Sikia jibu la Yesu. Yaani hapa duniani mtapata na uzima wa milele. Nini unachotaka zaidi?
Unataka nini zaidi?
Tunapambana tupate uzima wa milele. Umeshaahidiwa uzima wa milele. Unataka nini tena? Hiyo hakuna furaha kama hiyo kubwa. Yesu anasema yani itakufaidia nini upate ulimwengu wote alafu uje upoteze uzima wa milele? Una faida yoyote? Huna faida, huna faida.
Hakuna.
Lakini basi tukimwamini Mungu, tukimtumikia Mungu, malipo yetu yako hapa hapa duniani, lakini katuahidia pia uzima wa milele.
Labda umalizie, nashukuru sana kwa hilo, malizia kwa kuwatia moyo vijana. Inawezekana kuna mabinti wengi wanajisikia wito lakini wanaogopa, alafu kuna vijana wengi wanajisikia wito kuwa katika maisha haya ya wakfu, lakini inawezekana wanatiwa hofu labda na hao wazazi au wanapoona maisha haya kwamba huko hakuna kitu, hakuna hela, hamna nini. Sasa watie moyo vijana kwa mfano wa hao mafrateri au waseminaristi ambao tunao katika parokia yetu, na kama unaweza kwa hata picha kidogo, wanaweza kuwa hata wangapi waseminaristi na watawa kwa parokia yetu. Karibu.
Ya, asante. Kwanza nianze labda kwa idadi. Nadhani walioko shule upande wa kiumeni ni 7. Ni 7, 9 sasa. Kuna wengine wako Uganda huko.
Na wengine wanaendelea 9 sasa wanakwenda.
Hawa wote ni wa parokia Bikira Maria Mama Huruma wa kwetu
Hawa ni wa kwetu hapa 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 hapa. Kwa hiyo kuna sherehe zinakuja za upandisho huko za kumwaga.
za kutosha.
Tulipata pia mwaka jana sister mzawa kabisa ambaye aliweka nadhiri za daima, na kuna wengine watatu wako shule na wenyewe tunaendelea kuwaombea basi waweze kufikia ile hatua kubwa wanaofika. Nitoe wito kwa vijana ambao wanajisikia wito, lakini hapa duniani unajua kuna kutiana woga na kuna kutiana hofu kwamba unafikiria kwamba maisha, unajua watu wanatafakari sana maisha, lakini kikubwa wakiwa wanawaza mafanikio. Mafanikio kwamba nisome nije kuwa daktari, nije kuwa mwanasheria, nije kuwa mtu fulani hivi ambaye nitakuwa na hela, nitakuwa na maisha yangu, nitaishi na nini. Sawa, tukatai projections na matumaini na kujiweka kwamba natarajia kuwa nani ni vizuri, lakini kama unajisikia wito, mtumikie Mungu, jitoe, wala usiwe na wasiwasi, wala usiwe na hofu, kwa sababu sisi yote haya tunayoyafanya yako chini ya Mungu. Yote haya yako chini ya Mungu mwenyewe muumbaji ambaye anatuumba, na kila mtu alimuumba kwa makusudi yake na malengo yake. Unapojisikia wito, basi Mungu alikuitia huko, alikuweka katika hilo. Nakwambia, unamsikia Yeremia anakuambia, tangu tumboni mwako nalikujua, nalikutakasa uwe nabii wa mataifa. Angeng'ang'ania tu kwamba nani huku, mwisho wa siku ile kazi walioifanya isingekuwepo na ingekuwa vitu vya yao. Kwa hiyo vijana wanavyojisikia wito, hakika wajitoe na wasikie sauti ya Mungu inayomuita aende amtumikie, kwa sababu yeye ndo muumba wetu na ndiye anayetujua, yuko karibu nasi na ametuchora katika viganja. Hatuna sababu ya kuwa na hofu wala kuhofia maisha. Nasema nile nini, ninywe nini, nivae nini? Wala hayo yote mwachie, tafuta kwanza ufalme wa mbingu, mengine haya yote tazidishiwa kwa ziada. Naam.
Basi mtazamaji wa Aminifu TV, umesikia ujumbe huo kutoka kwa katibu mtendaji parokia Bikira Maria Mama Huruma Mji Mpya Relini, Jimbo Kuu Katoliki ya Dar es Salaam. Mafrateli hao waseminaristi tumeambiwa kwa takriban 9, la bado kuna watawa, kuna walioweka nadhiri za daima, lakini kuna wengine bado wako masomoni. Hii ni parokia moja ya kigezo cha kukua kwa parokia ni kupata miito pia.
Naam. Naam. Naam.
Hongereni sana, asante sana kabisa.
Asante sana. Nashukuru sana, asante sana. Tuendelee kumuomba Bwana wa mavuno.
Basi nikutie moyo mtazamaji wa Aminifu TV, hakikisha kwamba kama kuna vijana wanajisikia wito, wanasikia moto na waka wa wito kuwa watawa, kuwa mapadri, kuwa labda watawa wa kiume au wa kike, lakini wanarudi nyuma, watie moyo, waambie kote huku ni kumtumikia Mungu.
Naam.
Yes. Huyu ni Yeremia, ni katibu mtendaji, lakini waraka wa kwanza, kitabu cha kwanza cha Yeremia, Yeremia sura ya kwanza ya kwanza hadi ya 5, alisema mimi bado mtoto, itakuwaje?
Naam. Toto itakuwaje?
Lakini akaambiwa wewe nenda. Hongera sana.
Asante sana.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Amina.